Mahali katika sifa tatu lazima moja tuwe nayo. Ukiona mtu anapitisha ama anafanya magendo, basi angalau moja katika matatu fanya. Moja, toa taarifa kwa ulimi wako kabisa, lisemee. Kama utashindwa hivyo, basi ondoa kwa mkono wako. Pengine nikisema inaweza kuwa shida, basi pambana, ondoa lile zoezi lisifanyike. Hilo la pili. La tatu, angalau chukia. Chukia kwamba tendo hili ni ovu. Kwa bahati mbaya leo baadhi ya watu wanafurahia, yaani mtu ili aonekane mjanja sana, aonekane jasiri, ni yule ambaye anakwepa kodi, ni yule ambaye anafanya biashara haramu ya magendo. Huyo ndio anaonekana mjanja sana. Basi jamii hata kumchukia mtu yule wachuki, kama hawawezi kuondoa, kama hawawezi kusemea, basi angalau wachukie, hata hilo wanashindwa. Tunahitaji nguvu za pamoja katika kupambana na magendo ambayo yanaonekana hasa hasa katika njia za majini, kwa sababu tunazo bandari bubu nyingi sana, tunayo milango mingi ya kutoka mkoa hadi mkoa, ama ya kutoka mkoa na kisiwa, ama ya kutoka nchi hadi nchi. Kwa jukumu hili tushirikiane. Kamishna na watendaji wake wanafanya kazi nzuri sana, na sisi raia tuunge mkono katika kazi ambayo inafanywa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tuunge mkono, kwa kuwa wahenga wanasema kamishna kule kwa lugha ya kule nyumbani, na nguvu mpe nguvu. Manake mtu mwenye nguvu na wewe muongezee nguvu. Sio mtu ana nguvu ya kufanya kitu au ya kufanya jambo zuri afu unaenda kumnyima nguvu. Unapaswa na wewe mpe nguvu, hata ya kumpongeza kwamba hongereni sana, mnafanya kazi nzuri.
Hakuna atakayeonewa. Ambaye hana magendo ataachwa, yule ambaye ana magendo atachukuliwa hatua. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote wa Tanzania, tunafanya kwa nia nzuri, kwa maslahi ya nchi, kwa lengo la kutafuta pesa ambazo zitaleta maendeleo kwa wananchi wote. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, niseme tutaendelea kupambana na wanaoleta magendo ndani ya nchi, kwa sababu kwanza biashara za magendo zinaathiri uchumi wa nchi yetu, lakini pili, biashara za magendo kama nilivyosema zinahujumu biashara zingine, na tunaposema tunatenda haki ni lazima tuhakikishe hakuna mmoja anapata faida kuliko mwingine, na tutalisimamia hili kwa uzalendo mkubwa kama tulivyoagizwa na serikali ya awamu ya sita. Lakini biashara za magendo zinaathiri usalama wa nchi. Mwanza, moja ya magendo makubwa yanayopita Mwanza kutoka nchi jirani ni vipodozi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vipodozi kabla havijaingia nchini lazima vikaguliwe kama vina ubora wa kutumika na wananchi. Vipodozi vikipita kwa magendo vinapita bila kukaguliwa na vinaathiri afya za wananchi wetu. Na kazi yetu sisi sio tu kukusanya kodi, lakini kuzuia bidhaa ambazo hazistahili kuingia ndani ya nchi. Na tunapozuia tunakuwa na taasisi zingine zikiwepo TBS, TFDA wanakuwepo. Kwa hiyo kama magendo yanakuja bila kukaguliwa, maana yake yanakwenda kuathiri afya za wananchi wetu. Lakini biashara za magendo zinachochea uhalifu, Mheshimiwa mgeni rasmi. Ndio wanaoongoza, zinaongozwa na wahalifu, wanaongozwa kutoa rushwa, wanaongoza kuwarubuni baadhi ya watumishi wetu. Hazifai Wepo na lazima tutapambana nazo. Nazungumza haya, nishukuru sana kwamba serikali imekuwa ikitujengea uwezo mkubwa. Nimezungumza hapa, tuna boti zilizopo 7 nchi nzima, zipo mikoa ya Mara, Kagera, Mwanza, Tanga, Dar es Salaam, na kuna nyingine inamaliziwa kutengenezwa itaenda mkoa wa Kigoma. Zote hizi ni kuhakikisha hakuna magendo yanaingia ndani ya nchi yetu. Lakini nimesema tuna magari mengi ambayo yapo kwenye mikoa yanafanya doria, magari zaidi ya 40 yanafanya doria za kuzuia. Kwa hili si la Mwanza tu, hili ni la nchi nzima na tutaendelea kufanya hivyo. Niwaombe wananchi sasa, baada ya kuwapongeza, wakati mamlaka inaanzishwa tulikuwa tunakusanya bilioni 42, 25, tulianza 25 tukaja 42 wastani kwa mwaka, kwa mwezi. Leo wakati tunazungumza, wastani wetu wa kukusanya kwa mwezi ni zaidi ya trilioni 2.5 kwa kila mwezi.
Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi. Aaron Harris Secondary School ina madarasa na walimu wa kutosha, walimu weledi, walimu wanaotambua uwezo wa kila mwanafunzi, kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi anapata kile anachotakiwa kukipata kulingana na uwezo wake. Vilevile, Aaron Harris imejaliwa mazingira tulivu na ya kushawishi katika usomaji, mazingira yanayoshawishi wanafunzi kuchangamana na kushirikiana katika kusoma kwa pamoja. Hatuko nyuma katika kuhakikisha utimamu na ukakamavu wa wanafunzi wetu. Aaron Harris tuna program mbalimbali za jogging, michezo ya hapa na pale kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji vya wanafunzi wetu. Ewe mzazi na mlezi, mlete mwanao Aaron Harris. Aaron Harris Secondary School tunaamini kwamba mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Wengi wametuamini na wengi hatujawaangusha. Mtoto wako ni wa kwetu sisi. Aaron Harris Secondary School, elimu ni rasilimali endelevu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0712 325 088 au 0676 622 684. Kwa elimu bora ya mwanao mlete leo Aaron Harris Secondary School.